Mtoto una handle, mwanaume yule anabebwa.
Na wewe lakini pia unaamini kwenye kurogaroga kidogo afu na ukiwajiwa mapenzi.
Kuloga kupo. Kwani kuloga hamna? Kuloga kupo. Kuloga kupo, mapenzi yapo. Umenielewa? Hauwezi kuwa kuloga, labda wewe msanii, si ndio? Unaigiza au unaimba. Hauwezi kuloga afu hujui kuimba. Hauwezi kuonekana. Hauwezi kuloga afu hujui kuigiza kabisa. Afu unaloga. Mtu anaona kwa sababu hajui kuigiza. Hauwezi kupata mashabiki. Mtu analoga na anajua kuimba. Analoga anajua kuigiza. Mtu analoga na anajua mapenzi. Yaani loga na mapenzi pia uyajue. Si unanielewa? Yaani loga jua mapenzi, mahandling, mapenzi, mahandling, macare.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory, na imani uko poa kabisa. Leo niko live kabisa kwa Siwa Mchanganyiko, dada yake na Dulla Makabila. Tupo kabisa hapa kwenye sehemu yetu tunajidai. Sister, inakuwaje kwanza?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona kama umepoa hivi?
Na njaa.
Ukweli?
Nikishiba nitachangamka.
Sasa Dulla si mmoja tu inaokoto mokoto anasoma.
Nishaagiza chips.
Vipi lakini uko poa kimaisha, nini maisha yanaendeleaje?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani ukiwa mzima tu unamshukuru Mungu kwa sababu kuna mtu saizi yuko hospitali anapambania afya yake. Kwa hiyo wewe kama unaamka uko salama au umwi kokote, jambo la kumshukuru Mungu.
Hivi kwa mtu ambaye asiyejua, wanakujua kwamba ni dada yake Dulla Makabila, lakini hawajaelewaga situation. Mbona dada yake Dulla Makabila mtu maarufu alafu Dulla naye maarufu? Hii situation ilikuwaje? Kwanza wewe na Dulla nani wa kwanza kuingia kwenye movement za sanaa?
Tuliingia na hisi ni mimi hapa niliingia, maana hata umri wangu mimi ndo nimeanza kuingia duniani kuona jua. Kwa hiyo mimi nimeingia nikawa ni muigizaji. Yeye Dulla anaimba. Na yeye pia anaigiza na alianza kuasa kupitia sanaa ya kuigiza.
Yaani kwamba Dulla unataka kuniambia kabla Singeli alianzaga vurugu zake kwenye kuigiza,
Yaani anaigiza vibaya mno kushinda kuimba. Yaani huwezi kuamini Dulla anaigiza, anaimba, anajua kuchora. Si unanielewa?
hadi kuchora.
Yaani yule ni msanii kabisa, yaani kazaliwa ni msanii. Kwa hiyo alipambania sanaa ya kuigiza, akaona hajaelewa. Hebu ngoja niguse kidogo kwenye kuimba. Imo. Kwa hiyo Mungu kila kitu ana mipango yake.
Kati ya wewe na yeye nani kwa lugha ya mjini hapa, nani alianza kwenda mjini kweli kweli?
Dulla alianza kwenda mjini.
Dulla alianza kwenda mjini.
Ila mimi watu waliofika mjini wote walikuwa watu wangu. Yaani kule mjini kule nilikuwa na mji wangu.
Kwa kama alikuwa anafika, kama alikuwa anapokelewa na ndugu zake, marafiki zake dada.
Kabisa yani. Yaani kabisa. Watu wengi walikuwa mjini mimi watu wangu kabla mimi mwenyewe sijafika mjini. Kwa hiyo baadaye nilifika mjini nikajikuta mwenyeji mjini, sina ugeni.
Pia dada Mina, kwa upande mwingine tunakujua kama mwigizaji. Sanaa ya bongo mpaka sasa hivi ulipofikia tangia umeanza, tunaweza kusema imekulipa kiupande fulani?
Imenilipa ndio sana. Sana. Japo bado naidai, lakini imenilipa hapa nilipofikia.
Vitu gani? Wengi mashabiki tunahesabia kama let's say nyumba, magari, unajua vile vurugu vurugu, mavitu kama hivyo. Kwako unaweza unavyosema imekulipa kiupande gani?
Yaani mimi naishi maisha ya kawaida, sio tajiri sana mpaka milango nikafunga nikaweka security, na sio maskini kabisa ambao sijui labda nitakula nini. Kwa hiyo maisha yangu na enjoy nayoishi. Vitu vyangu, utajiri wangu siwezi kuweka public sana. Unajua kuna fitna. Wewe unaongea na magari na majumba na manini, sio kila mtu anapenda. Labda mzazi wako ndo atapenda, lakini mtu mwingine hawezi kupenda, atatengeneza kitu fulani katika moyo wake. Lakini na vitu namshukuru Mungu na vyote kwa ajili ya sanaa. Yeah.
Wadada wa mjini mna tabia zenu nyingi sana. Wewe tabia gani moja wapo inakukera sana kwa wadada wa mjini? Yaani kwa mwazi, wewe funguka tu, neno linakufikaga hapa na kujua dasiwa.
Wadada wa mjini, kwa sababu mimi sio dada wa mjini sana, lakini wadada wa mjini wengine ni rafiki zangu wa karibu na ni watu ambao nawafahamu. Yaani mimi sipendi wadada wa mjini tabia zao zile za kwenda kwenye shughuli kutunza mamilioni ya hela wakati kumbe wengine wana njaa. Mtu anaenda kukopa mpaka kwa riba, mradi aonyeshe tu pale kwamba mimi ndo fulani, unatoja tajiri, watu wanakupamba bosi. Ukitokea pale ndo t t t t nyekundu. Baadaye ukirudi nyumbani unalia, familia inahangaika. Hilo swala silipendi kwa kweli.
Mambo ya kutunzana.
Yaani ile mambo ya kumwaga mwaga mihela bila msingi wowote sipendi. Lakini sasa hivi ndo tabia ya mjini imeingia.
Kila kitu. Si unanielewa? Mtu unatajwa ghafla, njoo keki. Keki unakula kimjini.
Hivi nilikuwa najiuliza ile style ya kula keki lazima utoe hela. Hii style imekuwaje yani?
Yaani sijui imetokea wapi na sijui nani kaanzisha hayo mambo jamani. Mtu unashangaa umejiandaa nauli yako ndio umetaja jina lako, Siwa Kikala, jina kubwa, duka kubwa, ndugu yake Dula. Kumbe pale ndio ushajiandaa na nauli tu ile ile.
Na mfano mtu umeitwa jina bwana pale Siwa dadake Makabila, umejazwa kinoma na ma MC wale. Kwamba lazima ukacheki mpunga pale. Mfano wewe ndo hauna hela. Sasa kweli yani hujafikiria hayo mambo, hivi inakuwa vipi hiyo?
Unatoa uliokuwa nayo. Mimi si nilitaja sikio nimetoa nilokuwa nayo. Ndiyo hiyo hiyo mambo yako. Haya mambo sina kwa kweli.
Nasikia mnakuwa mnatengana.
Ukitoa lazima ulipe. Kama hujalipa wanaenda kukuimba. Fulani namdai fulani. Sasa nini mambo gani haya? Wewe umeamua kuniletea wewe niletee tu. Lakini sio kama ukiniletea ndio sijui kesho na kesho kutwa nirudishe ni sio kutoa zawadi. Umenielewa? Lakini watu wametoa kama biashara sasa hivi. Mtu anaenda kukopa kwa riba mradi akaonyeshe jeuri.
Wewe tunzo gani ambalo ushawahi kushuhudia ilikuwa hela nyingi mpaka wewe mwenyewe roho ikakuuma ingawa hujatunza?
Watu siwakumbuki, lakini niliona kwenye mtandao mahela alikaa, na kuna mama mmoja juzi kalazwa hapo Tandale. Katunzwa huyo mama milioni 19. Sasa kwenye kuweka hela zake vizuri, kuna wageni wengi. Ngoja niweke hapa lile fuko nisindikize wageni. Fuko silimepitiwa. Ninavyokuambia kaparalyze. Wiki ya tatu hajaamka. Hela zotunzwa.
Masharti yake katika kutunza, ikikutunza milioni 5 nasikia uje kuniletea milioni 10.
Haya, na ile 19 ishaondoka. Milioni 19 kapata.
Kwa hiyo hapo unakuwa na deni la shilingi ngapi?
Ana milioni 19 ongeza ongeza yani, kwa sababu wale watu, yani mtu akikutunza kwa mfano wewe 100,000. Siku inayofuata labda shughuli yake ndio ongeza 120,000. Ukipeleka laki ile ile undugu umeukataa. Kwa hiyo na yeye pia akija kwako 150,000. Mambo yanapanda hayo. 180,000, 200,000. Michezo hiyo ya pesa mimi sina.
Nasikia kuna madada wa mjini hapo walikuwa wana pesa kipindi fulani, baada ya mambo ya hizo style za kutunzana tunzana, hata pesa zao zile zinaonekana kama ule utajiri wao umeshuka kabisa, yani kama kufilisika fulani.
Ndio maana mimi sipendi. Kwa nini unajua kwa nini mimi sipendi? Na ninachokata, yani mimi ninachokataa kitu baadaye mbele lazima kina madhara.
Na kweli lazima ufilisike.
Mimi sipendi mambo hayo. Michezo hiyo sina. Ya kujazana? Hapana.
Kwa hiyo tabia huipendi kwa wadada wa mjini.
Hiyo sipendi kwa dada mjini kwa kweli. Wakawa wakijua ananikwaza.
Emo waambie bwana, mimi nikija kwenye shughuli, emo wape neno lako kwanza.
Jamani, nikija kwenye shughuli zenu sina hela. Nimejisikia kukupa nitakupa. Mambo ya kunijaza sijui tajiri na kidogo, sina hela. Sina utajiri wote, nikiwa tajiri nitawaambia.
Basi wewe, juzi hapa tulikuwa kwenye shughuli ya Raya, bibi Raya, Mrs. Mo. Ndugu yetu Barnaba siku hizi tunamuita Mohamed. Bwana, hongera yake kwanza.
Mashallah. Sisi tunashukuru. Mtu akija kwenye Uislamu tunashukuru. Jambo jema.
Watu wamejiuliza sana yani kwamba imekuwaje kirahisi hivi mwanaume kumuoa mwanamke alafu mwanaume ndo amebadilisha dini. Mbona kama Barnaba imekuwa yani imechukuliwa kwake imekuwa nyepesi nyepesi sana.
Hamna si makubaliano. Yaani ndoa ni makubaliano ya watu wao. Sisi wengine wote mashahidi. Hamna cha mzazi, hamna cha nini. Mpaka vitabu vya dini vimesema kwamba utawaacha wazazi wako, utaambatana na mme wako na mke wako. Kwa hiyo ni nyinyi wawili tu.
Yani hapo
Utawaacha, sikiza maneno hayo. Utawaacha wazazi wako. Mimi sina mwanangu nimemweka tumboni miezi 9, anaitwa Joni. Akimpenda binti Muislamu, hiyo yeye na Joni na mpenzi wake. Sasa mimi siishi na Joni. Na namwambiaga Joni kila siku, soma kwa niaba ya familia yako, mimi na familia yangu. Si unanielewa? Watoto wangu wote ndio ninavyohusia. Soma kwa ajili ya, ukiharibu maisha yako umeharibu wewe na familia, usinilaumu baadaye.
Huyo John ni mtoto wako wa kiume huyo.
Wa kiume wewe Joni huyo. Yule pale kwenye picha. Namwambiaga. Kwa sababu ya nini? Yeye yule pale mtoto wa kiume ana matamanio yake, akipata mpenzi wake amependana, wamekubaliana, sio mbaya. Yaani mimi Barnaba kwa Muislamu naona sawa, kwa sababu ni makubaliano yao. Yaani mapenzi ni makubaliano.
Unasema kwamba mwanamke anamfuataga mwanaume. Sasa imekuwaje sasa Barnaba akabadilisha dini kaenda kwa mwanamke?
Wanaklemisha, msiklemishe mambo jamani. Mambo yanabadilika. Yaani mambo msiklemishe kwamba lazima fulani amfuate fulani, hajaandikwa hivyo. Akitoka mbaba kumfuata mama pia nzuri. Mama kumfuata baba pia sio mbaya, si mapenzi, upendo wao. Wamekubaliana. Sio mimi sijaona mbaya.
Maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba oh, Barnaba ile familia yani amemuoa Raya hiyo familia yao kwa sababu Mama Kimbo alionekana pale kwenye red carpet akiongea moja wapo interview akirusha maneno kwenye ukumbi pia akianza kurusha maneno kwa ma-ex wa Barnaba. Yani imekuwa tofauti, imeonekana kwamba Mama Kimbo amekuwa na sauti afu yeye ni mama mkwe, kwamba haikuwa sawa yani. Wewe kwako hii unaionaje?
Yaani kila mtu anavyoishi na familia yake. Yaani hayo ni mambo ya familia zaidi. Si unanielewa? Na familia kubwa ya Barnaba ni Laya. Atamletea watoto wake, hiyo ndio familia yake. Si unanielewa? Kule alikokuwepo kwa wakwe zake kweli ataenda kusalimia, lakini mtu anaishi naye ndani ni Laya. Akiwa labda Laya na gubu ndio yeye ataishi bila amani. Lakini kama Laya akimpa amani, amani watakuwa nayo. Mama mkwe kaongea, mama mkwe kama mimi. Sasa mtu ananiambia mwanangu akiolewa nisiseme. Wewe unaniona mimi nitanyamaza? Kwa unavyonitazama nitanyamaza?
Yaani mama mkwe kaibeba sana sasa yeye.
Kama mimi.
Mpaka vijembe kwa maex wa mkwe yeye ndo anavituma.
Yaani huwezi jua changamoto gani amepitia. Hadi mpaka akifikia mtu katoa mahali wameoana, changamoto gani sijui amefikia, mwacha atoe dukuduku lake la roho. Kwa nini afanye dukuduku?
Kwamba mama mkwe anayajua ya ndani ya familia ya Raya na Barnaba.
Huwezi jua wanaishije. Unajua mtu, kila mtu mwingine rafiki. Yaani mama rafiki. Labda anamshirikisha baadhi ya mambo. Umenielewa sijui?
Kwamba mama Kimbo anaziona sana simu za maex zinavyoingia.
Labda anamshirikisha hivi na hivi, pangine asione, lakini akasikia mama Kimbo kwenye tasnia. Barnaba yuko kwenye tasnia. Laya yupo kwenye tasnia. Umenielewa? Tasnia ni familia. Si unanielewa sijui? Familia hii moja. Yawezekana labda kuna vitu ambavyo Laya hakumwambia mamake, lakini labda yakawa amevisikia amefanyaje, huwezi jua. Au kasema tu kwa sababu hamna mtu anakosa ex. Kwa sababu kabla ya yeye alikuwa na watu. Labda kaongea tu. Sio kwamba labda kamaanisha.
Watu wanasema kwamba michambo ile inaenda kwa mama Steve ex wa Barnaba.
Mbona muda mrefu jamani, ndio mpaka leo? Sio kweli. Hamna.
Kumbe kuna maex wengine wengi sana.
Max wa huyo baba. Yaani sijajua, lakini yeye alipozungumza, kila mtu anazungumza na maana yake.
Kwa sisi tunamjua mama Steve kutoa ex wa Barnaba mama Steve.
Kwani ndio huyo tu kisa kadhaa au? Hamna, kisa kadhaa ndio wewe unamklemisha. Sio kweli. Wanaweza akawepo wengine.
Na watu walijiuliza labda kwamba kwenye siku zile wewe ulikuwepo mmoja wapo kwenye shughuli ya Raya ukumbini. Ulivyotajwa upande wa ndugu wa Barnaba, wengi walionekana pale ni watu maarufu, yani ni wasanii wenzake, lakini hatukuona kama ndugu kabisa wa Barnaba walikuwepo pale. Sasa maswali yamekuja mengi kwamba Barnaba hana ndugu au ilikuwaje, au ndugu pale walikuwepo wakashindwa kupewa nafasi kuonekana au ilikuwaje?
Kwa kweli hilo sijalielewa, lakini ile shughuli naona ni upande wa mwanamke ambayo nilienda mimi ni upande wa yule mama. Si unanielewa? Kwa hiyo sio shughuli, sio kwamba shughuli ambayo labda pande zote mbili. Mimi nilivyoelewa ni kwamba shughuli ya mama Kimbo. Mama Kimbo na pambe yake. Na Raya na pambe yake. Wanamfunda mtoto wao, wanamuelekeza machache. Wameshamuelekeza pale, wanampa zawadi. Ile ni single.
Walionekana wakina Gea, Mwasiti, Mona Lisa kama wakimwakilisha Barnaba, yani kama ndugu wa Barnaba.
Kwani ile ni sindofu? Ile si ilikuwa single? Unanielewa? Na mtu unaweza kawa na mtu kawa naye karibu kama ndugu kushinda ndugu yako. Ukamweka akakuwakilisha, ni vizuri zaidi. Si una zaidi. Na kama asubuhi nilipiga vitu vyangu. Kwa hiyo nikawa sielewi.
Vibe
Mimi ninasikiza muziki tu. Muziki ulikuwa maana. Si unamjua DJ Mtasha. Kwa hiyo mimi sikio nilikuwa nimevurugwa na kucheza. Mimi nikisikia muziki na kwa mweu.
kabisa.
Kwa hiyo kwa maswali mengine ananiambia fikiri na naweza kukujibu lakini sielewi. Mimi nilikuwa nacheza tu. Pale nilichofuata kucheza ni kucheza. Mwanzo mwisho.
Kuna moja interview Raya mwenyewe alisema, alionekana akisema kwamba mwanaume sio kumroga, mwanaume kumuogesha, yani kumfanyia vitu kama hivyo. Lakini trending sasa hivi inasemekana mjini bwana, wanawake wengi sana wanaoroga wanaume zao. Ili kweli kweli mambo kuogeshana sasa hivi hapo kweli hayo?
Kuogeshana siwepo kwa nini?
Kwamba Raya kweli unakuta sometime mambo kama ya Tanga yale.
Yaani wewe kama uogeshi ni wewe, watu wanaogesha. Sio Tanga, hata sisi wenyewe wayao tunaogesha.
Au sinaambia dasi.
Mimi wayao, wa Makonde, wa Mwela. Asili yetu moja. Mimi wayao nimetoka Tunduru.
Sasa hivi nasikia mnaenda kwa mganga tu mnampika mume, yeye ndo anafanya kila kitu pale.
Sasa nikwambie kitu cha msingi, nikwambie kitu kakangu. Hauwezi kuwa kuloga, labda wewe msanii, si ndio? Unaigiza au unaimba. Hauwezi kuloga afu hujui kuimba. Hauwezi kuonekana. Hauwezi kuloga afu hujui kuigiza kabisa. Afu unaloga. Mtu anaona kwa sababu hajui kuigiza. Hauwezi kupata mashabiki. Mtu analoga na anajua kuimba. Analoga anajua kuigiza. Mtu analoga na anajua mapenzi. Yaani loga na mapenzi pia uyajue. Si unanielewa? Yaani loga jua mapenzi, mahandling, mapenzi, mahandling, macare. Mtoto una handle, mwanaume yule anabebwa.
Na wewe lakini pia unaamini kwenye kurogaroga kidogo afu na ukiwajua mapenzi.
Kuloga kupo. Kwani kuloga hamna? Kuloga kupo. Kuloga kupo, mapenzi yapo. Umenielewa? Na kupenda bila kuloga pia kupo. Sio kila mtu anampenda mtu kamloga. Wengine wanapenda mtu bila kuloga.
Na hayo ndio mapenzi sasa, sababu hayaishi. Maana kuloga kila siku utakuwa na renew tu. Sababu yeye yuko naye muda mrefu. Sasa hizi kilichobadilika labda kufunga ndoa kuhalalisha, lakini ni mpenzi wake muda. Kwa hiyo atamloga kila siku. Mimi sijaamini kwenye raha ya kumloga mwanaume wake.
Na dada Siwa, hili la kwamba mastaa asilimia kubwa sana ndoa zao zinakuwa hazidumu. Yaani ukioana baada ya muda tu lazima itavunjika. Hili wewe kwako huwa unalionaje au unaweza ukalisemea nini?
Yaani kwa mara kwanza ile swali ungeniuliza ningeshinda jinsi ya kulijibu, lakini sasa hizi nalijibu kwa mapana kwa sababu sijafika level ambazo nataka nifike, lakini nimeonekana. Kuna changamoto kubwa sana kwa mtu ambaye umeonekana afu uko ndani ya ndoa. Kubwa. Ndio nimeziona sasa hivi. Si unanielewa? Kwa sababu ukionekana na kuona kila mtu. Akikuona kuna mtu mwingine mpumbavu anakupigia simu usiku. Yaani mimi napenda tu unavyoigiza Siwa, maneno yako si ni nini ajui. Yaani nakupenda. Mwingine atuma tu message nakupenda, hajafafanua. Hadi kesho umpigie ndo aseme nakupenda sana yako nini, lakini ile nakupenda tu labda mume wako bahati mbaya kashika simu kupita nayo ile. Kwa hiyo kichwani mwake anatembea na lile. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana kwenye mtu ambaye ameolewa afu amepata jina afu yuko kwenye ndoa yake. Ndio maana ndoa zao usipokuwa na akili zinakuwa hazidumu kwa sababu hiyo. Si unanielewa? Kwa maana kwanza nilikuwa sielewi nini, lakini sasa hivi ndio nimeanza kuelewa kwamba kumbe ndio maana inakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inatakiwa mtu awe na akili timamu kwamba niko na mke wangu, ana jina lake, watu wanamjua. Kwa hiyo kutatokea watu fulani watataka kuharibu hili jambo, kunatokea wengine waharibifu, wengine wametumwa, wamefanyaje, mradi tu kashaona Siwa na mume wake, labda akija kushuti anamleta na kigari, baadaye atamuondoka na kigari chake. Kwa hiyo mtu anatamani yale maisha yako, kumbe hajui mlikotokea, hajui changamoto unazopitia kwenye ndoa yako, yeye anatamani tu aingie pale katikati. Si unanielewa?
Na Dulla Makabila watu wanajiuliza sana hususan mashabiki zake kwamba Dulla Makabila kwenye ndoa bwana atuli. Tunaweza kumuona kaoa huyu kaoa huyu muda kidogo ataachana. Wewe kwa mdogo wako ile unaweza ukalisemea jambo gani hasa?
Atatulia safari hii.
Safari
Anatulia vizuri kabisa.
yule dokta yule hata hatukuchukua raundi yule.
Dulla anatulia, huyo mwanamke alikuwa naye anatulia. Wote wametulia, wao wamependana.
Na wanasema Zai kamwenda kwa mganga kamloga Dulla. Dulla kwenye kila show anamwimba Zai.
Anampenda mapenzi. Ukimpenda mtu unajisikia umtaje muda wote jina lake. Mimi mwenyewe nikashangaa kutaja jina la mume wangu hapa na kuita wewe. Si nimempenda. Unanikaa hapa. Mimi naona ni mapenzi, sijaona mambo ya kulogana.
Na zile skendo za kusema kwamba bwana yule photographer ambaye alikuwa ni ex wake mke wake Dulla kwamba amemuibia kwa sababu Dulla ni msanii mwimba singeli nini, ana nguvu, ana umaarufu, ndio maana ameweza kunichukulia mwanamke wangu, lakini bila hivyo Zaylissa asingeweza kumchukua. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho sana unaweza ukatuhakikishia Dulla ambacho anampendea Zaylissa sana?
Anachompendea Dulla anajua yeye, sababu yeye ndio anaishi naye. Mimi ukiniuliza kuhusu mume wangu nitakuelezea, lakini kuhusu Dulla na yule mimi siwezi jua. Na hayo si maex wake hayo ndio sijui kabisa. Kwa sababu mambo ya maex wanajua na wenyewe huko.
Wewe unakubali ili mdogo wako kutokana na umaarufu ndio maana ameweza kumchukua Zaylissa kwa mingo?
Hamna kitu kama hicho. Kwani watu wasopo maarufu wengi.
Kwa sababu hata hawajachukua muda wao, yani kwenye mahusiano yao tumeona tu kidogo mara papa ndoa.
Ndio vizuri. Mkikaa sana sio nzuri.
Na yale maneno unasema kwamba Zaylissa na Dulla Makabila hawachukui round wanaweza kaachana.
Mbona hao bado wanaendelea mpaka leo? Na watahesabu miezi, watahesabu miaka. Penzi ndio kwanza linashamili. Yaani kama ndio mimea imetua, wameweka ile mizizi, yani ndio imezidi ku
Dulla kwenye kila show anaimba Zaylissa.
anampenda. Mimi naona sawa. Mimi zako napenda watu wakipendana.
Dulla alikuwa na rasta kanyoa sasa hivi.
Kapendeza, umeona sasa hivi wametangaza sijui ni Zanzibar sijui ni Tanzania, ukifuga rasta ulipe milioni 1. Si imesaidia hiyo? Kakangu singebidi atoe milioni 1 hapo sasa. Ukiwa unasuka suka. Wamekataa serikali mambo ya kusuka suka kama wanawake hawataki. Kwa hiyo kamponyesha kwa vitu vingi, kuwashwa washwa nywele zinawasha ujue. Kwa hiyo kamponyesha. Yuko vizuri, smart, kapendeza, mkaka mzuri, anaingia kokote. Fresh kabisa. Mimi ningeambia mimi anyoe angekubali. Lakini nguvu ya nini? Ya mapenzi. Unaweza kufanya chochote.
Zaylissa. Ndio anasema kama uende kwa mganga Dulla.
Basi kwa mganga katuendea wote, maana sisi wote tunampenda, ana upendo dada, hana shida.
Kwamba wote mnamuelewa.
Tunampenda wote, familia nzima.
Wacha.
Ana tabu, yani mtu anamzungumzia vibaya, tunafika kwa Dulla sasa hivi tunafurahi, tuna enjoy, tunakula vizuri, tunasaza. Upo. Tuna maisha mazuri, yani fresh, ni mdada mzuri.
Neno gani labda kwa maex ambao wanaleta leta maneno huku mara hivi sijui mara hivi?
Watulie. Dulla kashakuwa wa mtu sasa hivi. Watafute wa kwao wamiliki. Masimu ya usiku kumsumbua mwache.
Hataki, kashampenda mtu mmoja basi atulie naye. Na sisi tunapenda Dula atulie.
Na ma ex wawili.
Unajua kwa nini? Tunapenda atulie. Unajua kutembea na kila mtu. Wengine wanakuwa na magundu yao kwenye mwili. Unapotembea na mtu anabeba mikosi. Kwa hiyo ni bora atulie na mke wake mmoja. Basi atulie na mke wake mmoja na yeye atulie na mumewe, maisha yanaenda, maisha ndio haya haya. Wapate watoto, maisha yaende vizuri.
Kwa kumalizia Dasiwa, mambo ya plastic surgery sasa hivi ndo ana trend mjini. Kila msichana wa mjini anafanya plastic surgery. Wewe vipi labda? Au age shaka sasa. Maana wanafanya plastic surgery kukata uzee.
Kwanza kwa nini wanafanya mambo hayo?
Wewe hujalifikiria?
Yaani ukiacha kutunzana na hiyo pia sipendi.
Maana siku hizi vigodoro kama vimeshuka havina quality.
Yaani naogopa hivyo vitu.
Wewe ukisikia plastic surgery kitu gani kinakuja kichwani?
Yaani kinanijia tu kumkufuru Mungu, kinanijia kufa kufa, kinanijia mara kuoza, kinanijia mara kama nitapata kansa. Yaani najitisha vitu vingi, siwezi kufanya.
Sasa wenzako wanafanya sasa hivi.
Siwezi kufanya hata mwanangu, hata akiwa stand namwambia mambo usifanye.
Unajua kama wewe ukitaka kujifungua nini, ukitaka kurudi kwenye umbo la usichana ile, ukienda kuipiga unarudi pap dakika mbili.
Yaani bora nivae mikanda, pige mikanda, pate diet, lakini hiyo sijui ndio nini sifanye. Hata plastiki nini?
Plastic surgery.
Hapana.
Unaongeza mshepu fulani.
Itanisamehe kwa kweli.
Gula bia.
Yaani huu mshepu nilokuwa nao unanitosha. Ili guli lilokuwa alionipenda mimi, ataanza kuliona lile shepu, ataanza kuona lile gusi, kashalipenda. Ndio hilo hilo.
Hivi kuna ambao tayari wameshaweza kufanya, na imani wewe mtu mkubwa ushakutana nao sana. Kwa muonekano wao unavyoonaga wamependeza, wanakuwa wamependeza au yale mambo yao before, yani muonekano wao sasa hivi baada ya kufanya plastic surgery ndio wamependeza au bora ile muonekano wa nyuma?
Bora ya kwanza wamejivuruga tu. Yaani na wamejivuruga wao na Mungu wao. Kwa nini usilizike? Mungu anavyokuumba ndivyo anavyotarajia. Yaani umeona ulivyoumbwa hapa? Mungu kashapiga mahesabu, wewe ni futa fulani, utaishi muda fulani, nikupe jicho size hii, huyu nimpe jicho kubwa, kwa hiyo unaenda kumkosoa Allah.
Kwa wewe uliwaona madhara gani ambayo umeona tu kwa macho? Maana wengine wanasema sijui mara huko jingine linavimba, mara sijui inakuwaje.
Kuna watu walipata madonda manini, yani mambo mengi. Wengine wanaoza, tunaona kwenye mtandao, kwenye simu, mtu kabisa kaweka hivi sijui mshepu unatoka nani madonda yani hivyo. Mwingine kaongeza sijui ziwa sijui nimefanyaje fanyaje.
Za bei ndogo hizo.
Sijui, lakini hamna bei ndogo wala bei kubwa. Mungu akitaka kuazili anakuazili. Na bei zako zilizoweka Mungu anakuazili hata ukiongeza sifuri mbele.
Ushauri kwa wanaofanya plastic surgery.
Waachane na hizo habari. Mshukuru Mungu ulivyoumbwa. Kama saizi umeshalipia hela uende huko, chukua hela yako. Acha kwenda.
Maana ila kufanya ile ya kununua kiwanja ile.
Jamani, kiwanja unanunua kama sehemu mbalimbali huko Vikindu wapi na unaanza hadi ujenzi. Hela ni nyingi, mnapoteza hela, mnagombana na Mwenyezi Mungu, unakufuru ya nini? Rizika na ulivyoumbwa. Mimi nimeumbwa hapa si titi kubwa hivyo hivyo. Mwingine anapenda matiti. Sio kila mtu anapenda dogo dogo. Umenielewa sijui? Nipo hivi ndio hivi hivi nilivyo. Kwa nini ujaribu? Kwa sababu gani?
Bwana mtazamaji wa Carrymastory, I think next time tutakutana tutapiga mastori mengi zaidi. Mambo ya mjini ni ya moto sana. Mimi ni Twitch kutokea Carrymastory, behind the camera kwa Dance on TK. Till next time, leo nilikuwa na Siwa, dadake na Dulla Makabila. We out here.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.